Dickson pamoja na mke wako, njoo hapa. Dickson Tarimo, njoo hapa. Inapofika saa Mungu anataka kuhudumia, naomba mawazo yako yakwe hapa. Kama umekuja kwenye ibada, Mungu ana njia nyingi za kuhudumia watu wake kuliko unavyofikiri. Mradi uwe tayari. Njoo mama. Mtoto mzuri. Jambo. Amen. Ulikuwa darasani? Bye. Simama hapa. Wangapi wanaona hawa wazazi na uzao wao? Na maajenti walikuwa wamejiapisha na sasa wameinuka wamejiapisha kwamba watu hao wasiwe na uzao. Wasiwe na nini? Uzao. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wamejiapisha na wanataka kumaliza uzao wao ili wawakamate wao. Na kikubwa wanachohangaika hapa, wanataka kuua huduma ya huyu kijana, huyu Dickson. Kile anachofanya kwa Mungu kizuri, wanataka namna kukiua ni kuharibu uzao wao. Ni kuharibu nini? Wawaangamize. Alafu wanaandika kabisa, wanadelete. Naona wanadelete, wanaandika mauti, wanadelete, delete. Mungu akaniambia waite kwenye madhabahu yangu. Hii ni madhabahu yangu, ili nishindane nao wajue nani mwenye nguvu, ni ufalme wa adui ama ni ufalme wangu mimi Mungu. Nataka usimame kanisa. Simama kwa miguu yako, hata kama ni mgonjwa simama. Na Mungu atafanya mambo yafuatayo. Moja, tutamlilia Mungu kukataa mauti kwenye uzao wa watumishi hawa. Kukataa mauti kwenye utumishi wao. Kukataa mauti kwa watoto wao. Na adui awaye yote anayewakilisha kuzimu, natangaza awaye yote atakayetamka mabaya hapa kuanzia sasa, uwezo ule ule wa mauti ile ile inarudi kwao. Ile ile inarudi kwao. Hata kama ni wazazi, ni ndugu wa karibu ambao wanataka kuteketeza familia yao, mauti ile ile inarudi kwao. Yale wale wanaotaka wafe ndivyo ambavyo na wao makaburi yao yatakwenda kutangulia. Lia mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Mtu huyu asifiwe na uzao wake. Na unapolia namna hii, baadhi ya watu ambao pia wamenenewagwa mauti kwa kujua kutokujua, wanatembea na roho za mauti zikitumia ugonjwa, zikitumia mateso, zikitumia kitu gani yoyote bila kujua, mauti hiyo nayo inaondoka. Mauti hiyo itakuwa inaondoka. Kataa mauti kwa hao watu. Muombe rehema, kataa mauti kwa Dickson na mke wake Eliza na uzao wao. Kataa mauti. Baba, tunaita uweza wako. Nakataa mauti juu ya watumishi wako. Nakataa mauti juu ya uzao wao. Uzao wao usife. Uzao wao usife. Uzao wao usife Yesu. Uzao wao usiangamie Yesu. Natubu kwa ajili yao Yesu. Warehemu rehema za milele. Wape kibali. Wainue ila daraja ambalo mauti haitapata nafasi juu yao. Warehemu Yesu. Warehemu Mungu wa Ibrahimu. Warehemu Mungu wa Isaka. Warehemu Mungu wa Yakobo. Warehemu waishie milele. Mrehemu Dickson na uzao wake. Mrehemu Eliza na uzao wake. Rehemu watoto wao wasiangamie. Mauti ya kiroho, mauti ya kibinadamu isikaribie, wasizike tena, wasizike Yesu, wasizike. Huduma ya Dickson isiuawe, isife, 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 isife Yesu, isife Baba. Milango yao ifunguliwe. Malobobobo shata baba shika. Kataa mauti isitokee usiku wala mchana, isitokee kwa watoto wao wala watakapokuwa wakubwa.
Jesus. Neema na baraka ziambatane pamoja nao. Na waweke ukuta wa moto. Na wazingira na ukuta wa moto. Maadui wasiwakaribie. Kwa jina la Yesu. Baba, asante. So Jesus mighty name. Amen. Wabariki watu hawa. Wanapobarikiwa na wewe unabarikiwa waliokuwa wamelaaniwa. Unapowabariki ndivyo inageuka na wewe unabarikiwa waliokuwa wamelaaniwa kwa kujua au kutokujua. Wewe uliokuwa umelaaniwa kwa maneno mabaya, wewe uliokuwa umelaaniwa baraka zako, uliokuwa umelaaniwa masomo yako, wewe uliokuwa umelaaniwa kazi zako, unapowabariki hawa na inageuka pia unabarikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Nambariki Dickson pamoja na mke wake Eliza. Nabariki na uzao wao ukawe baraka, kusiwepo na laana tena. Fungulia milango ambayo Baba itakuwa na heshima ya kuitwa wewe jina lako, na huduma yao ikawe juu katika jina la Yesu Kristo. Angalia watu wanavyofunguliwa. Jesus. Mpe Yesu makofi. Simameni watu wa Mungu. Madhabahu ndio inarehemugi watu ambao maadui wamefika mwisho. Kwa kuwa wameombea familia hii, familia hii hakika historia itabadilika, wataishi na wewe utaishi. Ninawabariki. Nawabariki kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen.